Envoie ton Esprit Saint, ton feu d'amour divin, déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout.
Wandugu wapenzi, tena tuko karibu yenu kama vile tuko nawafundisha juu ya hiki kipindi ni wakati, na hapo mbele tulijifunza juu ya mtu asiwadanganye. Tulikuwa tukizungumzia ndani ya kitabu ya Mathayo 24, na amo Yesu yuko naelezea wafuasi wake. Juu wafuasi wake waliuliza Yesu, ni nini alama ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Lakini ya maastajabu, wakati Yesu anaanza neno ya kwanza anasema mtu yeyote asiwadanganye. Alielewa ya kwamba kabla yeye akuje tutaishi muda wa kudanganyana, na kutokea watu wengi watakuja wakimtafuta, wakizani wanatafuta, wakifundisha Kristo, wakizani wanaelekeza watu mbinguni, kumbe wanakuja kuwadanganya. Ndiyo maana Mungu amenipa jukumu niwaelezee juu ya habari ya siri ambayo inafichikana ndani ya kitabu ya Mathayo 24. Ile mshairi yote kweli tutenda tuko naizungumzia polepole, lakini leo nilitaka niendeleshe mwisho ya ile parti yetu ya kwanza tuko nazungumzia mtu asiwadanganye. Na kama unasoma utasoma ndani ya kitabu ya Mathayo 24 24. Ni hapo njoo mada yetu ya leo inapatikana. Biblia inasema nini? Watajitokeza manabii wengi wa uongo na watafanya miujiza sana, ikiwezekana kupoteza hata wachaguliwa. Na mada ambayo mimi nazungumzia leo ni ukoo ama kizao kya wadanganyaji, generation de faux. Bwana asifiwe. Mimi nataka zungumzia juu ya kizao kya wasema uongo, kya wenye bongo. Kama vile tulisema hapa awali, mtu asiwadanganye. Leo mimi nazungumzia juu ya kizazi kya wasema uongo. Yesu akabaelezea nini? Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Na Yesu alikuwa kweli nabii, na muda ambao tumeishi haya mambo yameonekana. Wengi wamejitokeza kwa wamanabii, wengi wamejitokeza, wamesema maneno, wamefanya miujiza. Leo kama mtu haiko nabii asikilikane. Leo kama mtu hana ufunuo haiwezekane asikilikane na watu. Watu hawatamani tena kusikiliza maneno ya Mungu, lakini watu wanatamani waambiliwe mahadisi. Ndio maana Yesu akatia watu, akawaavertir juu ya watu wa kudanganyana. Problema ya kwanza anasema mtu asiwadanganye. Kisha anasema wanabii wengi watakuja kwa jina langu, ikiwezekana wadanganye. Pale tunaanzia kule neno ya kwanza, wadanganye. Mtu ambaye anayedanganya ni mtu gani? Mtu anatumia ujanja ili afikie lengo yake. Acha nikuelezee, wakati mtu anakuletea ujumbe, hata iwezekane iwe kweli, lakini angalia nyuma ya ile ujumbe anabeba nini. Watu wengi watakuletea ujumbe, lakini badala pale watakulomba pesa. Wengi watakwambia watakuchukulia, lakini badala pale watakulomba pesa. Leo inakuwa ni kutabiri na pesa, nikufanyizie kitu na envelope ulete juu nikuombe, fanya hangi, unaishi siku za kudanganya. Biblia inatuambia na wengi watakuja ni kwa jina la Yesu, hawatakuja kwa jina mtu mwingine, lakini watakuja kwa jina la Yesu. Biblia inasema wanakuja, shaba yao ni kudanganya. Acha nikuelezee probleme ambayo Eva alipataka mbustani ya Edeni haikukuwa kwanza kukula tunda, juu hangepashwaka kula tunda kabla hayapatia sikio lake nyoka. Shida ya kabambi ya Eva ni kupatia sikio yake nyoka. Na wakati nyoka alianza mzungumza naye, akampatia maneno tamu, maneno ya kumletea hamu ya kujogelea tunda. Acha nikuelezee, leo watu wa uongo ama manabii ya uongo wametupatia hamu sana ya kukula tunda. Sikiliza kisi Yohana anasema, hamjue ya kwamba yeye aliyekuwa rafiki wa dunia anakuwa adui ya Mungu.
Na leo wale watu wa kutudanganya wanatuumbia sana hamu ya kupenda dunia, hamu ya kupenda vitu vya dunia, hamu ya kupenda dunia. Wanasahau ya muhimu ya kurudi kwetu mbinguni. Lakini wanaanza tuonesha kama dunia ni yetu, inabidi tujenge, inabidi twende Ulaya. Sasa watu pahali ya kutafutisha makao ya milele wanakuwa na akili muda mrefu ya kutafuta mambo ya dunia. Wanawatabiria mambo ya kuendelea mbele, utainuliwa, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Acha nikuelezee, kabla ya kuelezea mtu utaenda mbele, acha muelezea uzima wako wa milele atopitisha wapi. Ni faida gani apate vyote vya ulimwengu badala hapo akose uzima wa milele? Sasa siku ya wadanganya wataonesha watu wengi sana vitu ya dunia ili watu wakuwe waadui wa Mungu. Juu maneno ya Mungu inasema atakayekuwa rafiki wa dunia atageuka adui wa Mungu. Na dunia leo tumejaa na watu ambao wamekuwa adui za Mungu. Ndio maana utakutana makanisani watu hawaonekani. Ukamuuliza iko wapi, iko ku business. Ukamuuliza iko wapi, niko ku business. Business inatuma mtu amekata urafiki wake, uhusiano wake bora na Mungu. Watu wanaanza penda vitu sana kuliko Mungu. Biblia inatuelezea ole sana wakati tunaanza penda vitu sana kuliko Mungu. Juu ya nini tunaishi siku za kudanganya? Mafundisho mengi naanza tuonesha vile kama upate hautenda mbinguni. Acha nikuelezee, Mungu alipofanya ulimwengu, yule ule Mungu alifanya tajiri na yule Mungu akafanya maskini. Unaweza tumikia Mungu na utakufa maskini, kwa sababu hautakuwa wa kwanza aliyetumikia Mungu akafa maskini. Biblia inatuambia ndani ya kitabu ya Wafalme, kulikuwa mtu mmoja alitumikia Mungu kama vile mtumishi wake, kama vile mmoja wa wana wa manabii, lakini alikufa akiwa na deni, alikufa ameshindwa lipa, na walitaka funga mke wake na watoto wake. Mke akaendea Elisha akamwambia, bwana wangu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini amekufa na deni. Acha nikuelezee, Mungu kuacha yeye akufe na deni haikukuwa kushindwa, lakini kunakuwa vitu moja Mungu anaacha ili aoneshe ukubwa wake. Kwa hiyo muda angelipatiaka yule baba pesa za kulipa, saa zingine mjiza ya Elisha haingefanyikanaka, lakini kunakuwa vitu Mungu anaacha kwa shabaha. Acha nikuelezee, kunakuwa vitu utapitia ni kwa shabaha, sio laana, sio kifungo, lakini ni kwa shabaha ya Mungu mbele aoneshe utukufu wake. Sasa sababu ya hiyo, wale watu wa kudanganya wanapata njia, wakikukutana tu unauzisha vitu viendelee, ni kifungo. Toa envelope utabarikiwa. Wakikukutana tu mambo yako iendelee, shule iendelee, toa envelope utabarikiwa. Tunaishi siku za kudanganya wapendwa, tunaishi siku za kudanganywa wapendwa. Inabidi tubadilike, tufuate ujumbe wa Yesu. Juu Biblia inasema shabaha yao ya pili ni ili wapoteze watu. Ya kwanza wadanganye, ya pili wawapoteze. Juu ya nini? Sio wajumbe wa Mungu, lakini ni wajumbe wa shetani. Aja ya kwanza shetani ni kupoteza watu. Ndio kitu ambacho tunavumbua. Nyoka anaambia Eva, ukala utakuwa sawa na Mungu. Eva anakula, amepatia sikio yake nyoka. Alipokula akakosea Mungu, na wakati alikosea Mungu, Mungu alikuwa tu ni kumfukuza. Acha nikuelezee, ijapokuwa uko wa namna gani, unapodanganywa na hao watu, Mungu atakufukuza. Oh, Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye rehema kwa wanaomsikia. Wasiomsikia Mungu anakuwa na ghadhabu kubwa. Ndio maana mimi nakushauri, muda ambao tunaishi ni muda wa kudanganya. Neno moja niko nakuelezea, usipatie kila mtu sikio lako. Usipatie kila mtu sikio yako. Yesu akasema, si kila yete anayeniita Bwana Bwana, si kila yeyote anayeniitaita ndiyo mwenye mtatumainia. Oh, huyu ni mjumbe, huyu ni nabii. Kwanja londa kuelezea, fanya angalisho na wajumbe, fanya angalisho na wanabii, kwa sababu ni Yesu ndio alisema wanabii wengi wa uongo watakuja. Je, unajua kama ni nabii wa uongo? Na Biblia inatuelezea ndani ya kitabu ya Yohana wa kwanza, inatuelezea mtajua ae mtu wa uongo, mtajua nabii ya uongo ae, mtamjua namna gani? Ni wakati analeta maneno yako tofauti na maandiko matakatifu. Ndio maana mimi nakuelezea, toute révélation hors de la révélation n'est plus une révélation. Mtu yuko nakuletea ufunuo yenye hayambatane na maneno ya Mungu na wewe unaiamini.
Anakuletea mambo ya kukupoteza uhusiano wako wewe na Mungu, na wewe unaiamini. Biblia inatuambia utaposikia wanasema iko ndani ya machumba, iko ndani ya mamilima, usiende huko. Acha nikuelezee ndugu, tunaishi siku za kudanganyana na ni muda mbaya. Usipofanya angalisho, Biblia inasema ikiwezekana wapoteze hata wachaguliwe. Sasa ndugu, kama uko mchaguliwa utapotea. Ndio maana shauri niko nakupatia, funga masikio yako. Leo wengi watasema kwenye maredio, wengi watatabiri kwenye maredio, wengi watatabiri barabarani, wengi watatabiri sokoni, lakini jambo ambalo mimi nakuelezea, funga masikio yako, kwa sababu manabii wengi wa uongo watakuja na shabaha yao ni moja, ni kudanganya. Shabaha yao ni moja, ni kukupoteza wewe ambao uliandikiwa ndani ya kitabu ya uzima. Acha nikuelezee, hakuna faida upate mambo yote ya dunia na badala upoteze uzima wako wa milele. Lakini lengo ya hawa watu ni kuja kukutoa na upotee milele. Basi ilikuwa ujumbe ya leo, na ninapenda uishikilie ile Mungu akusaidie, kwa maana siku ambazo tunaishi ni siku ya manabii ya uongo. Mungu akubariki. Amen.